Huyo masuala yake mawili na hatuwezi kuyatangamanisha kwa sababu ni tofauti. Swala la kwanza ameuliza kuhusu hukumu ya wanawake kwenda kuzika. Hii ni bid'a mpya imeanza na imeanzishwa na corona, na masikitiko kwamba wafao kwa corona pia kuna ubaguzi. Wakifa kina fulani hupekwa majumbani na corona yao, wakifa kina fulani hawapekwi majumbani. Sasa na sisi nalirudia tena neno kama hili, hakuna mtu ambaye kwao haijawahi kutokea msiba, hakuna. Kila mtu kwao lazima kumewahi kufanya nini? Kufiliwa. Lakini hatuyawahi mtu akifiliwa asiweze kumzika mtu wake afiliwao, ila akiwa amekufa safari masala mbali, lakini wewe uko Mombasa na alokufa kwa Mombasa, yani usimpate usiruhusiwe kwenda kumzika. Hii mapia haya na haya yako hapa kwetu, na nikutaka kuonesha. Unajua mambo mengine serikali wataka wayaangalie kwa mapana. Unajua sisi Kenya hivi sasa imewekwa kwenye orodha mbaya katika nchi hatari yenye corona, na kuna nchi zina watu henda baba, lakini wenyewe kisirisiri, hakutangazwi yambo. Kenya kutaka kuthibitisha kwamba nyinyi mwatusaidia tuna corona, na angalia kuna corona kweli, imetukataza. Miskini watu, kuna nchi haturuhusiwi kwenda kwa sababu huambiwa sisi ati hufizana kweli. Hela huku nkufizana? Hela waulize wendani wetu wako wafizanao ya. Watu hufizana kweli kweli. Wametaka kutupigia fali mbaya, lakini ngojea kutakapokuanguka mibeberu minne watu watatia akili. Sijui mmefahamu hapo. Kuanguke beberu wa kisawasawa wanne yao, kutafunguka kila kitu. Sasa miskini watu hawakuzoea, wamezoea kwenda kuisindikiza ile ni maiti haietu nyumbani. Wanawake wameshindwa, wamekuwa huyandama huko huko makaburini. Msishangae na ikifunguliwa wanawake wakaandama janaiza mpaka misikitini na wao. Ingawa mwanamke hakatazwi kuya kusalia maiti, ni hata niweke wazi hapa, mwanamke hakatazwi kuya kusalia, ingawa wanawake hawasalii maiti. Wewe ushasikia wanawake wamesalia maiti? Wanawake lao kubwa maiti watampakilio. Na wanawake wana itikadi kila aliyao sana ampenda. Wengine ule ampenda wake sana hakujaliwa hata kunena Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, yeye atalia na pasuke pasuke. La. Sasa hukumu ya kwenda kuzika kwa wanawake, hii ni hukumu ambayo kwamba wamekhtalifiana wanazuoni. Jamhuri ya wanazuoni ni haramu mwanamke kwenda makaburini kwa ajili ya kuzika. Nifahamike vizuri, ni haramu mwanamke kwenda makaburini kwa ajili ya kuzika, kwa sababu lau wanawake wataamua wao kwenda kumzika maiti mwanamke, sisi wanaume tutapata madhambi, kwa sababu jukumu la kuzika ni yule tu sisi wanaume. Lau wanawake alokufa mwanamke, si ataoshwa na wao? Ha? Au nyinyi wanawake waosha nyinyi? Jibuni basi. Alokufa mwanamke ataoshwa na nani? Na wanawake. Wamemswalia wakaamua wao yo strike, huyu ni kiongozi cha wanawake, ni women rep, sio waitwa women rep, sio? Haya, akasema huyu mume huyu alikuwa mambo ya wanawake, tutamswalia sisi, tutakwenda sisi kumzika. Wanaume tukamwambia basi shauri yenu, tuna madhambi. Ile faradhi haianguki ila kwetu sisi wanaume. Ile faradhi ya kumswalia na kumzika haitoanguka ila kupitia kwetu sisi wanaume. Na alokufa mwanamke sebuse leo, sisi wanaume ndio tutukua ile janaeza tukaiswalia tukaenda kuizika, wao yaliwapataye kuyakuzika haramu. Bal imekuja katika baadhi ya riwaya ya kuwa yule mwanamke atakayekwenda kuzika kuna hatari ya kutopata kusikia harufu ya pepo, hatari yake.
Ni watahadharishwe, ni watanabahishwe, jamanini, si sawa namna hii, ni kweli. Na serikali na viongozi waliangalie hili, ikiwezekana ule maiti, jamanini, imekubalika kwamba maiti haambukizi, wapeni wenyewe. Manake wengine utaona wazi hukubali kwamba mtu wako amekufa na nini? Na corona. Wao wamekupatikia ina amekufa kwa corona, sawa, nipeni mwenyewe sasa, ngaa ingie tu pale nyumbani kisha atoke. Asa iambukizao ni alokuwa hai, huyu ameshakufa, ataambukiza nini? Mbona wengine hupewa? Kwa nini wengine wasipewe? Au hizi corona ziko VIP na ambao si VIP? Ha? Ziko? Hai. Mungu asitupe zote mbili. Si sawa? Si sawa, ni makosa. Huwezi kuwalaumu wasimamizi wa makaburi kwa sababu pengine hawakupewa authority ya kukataza watu kuingia. Ni kila mume amkataze mkewe, kila ndugu amkataze ndugu yake, kila baba amkataze mwanawe, au sio? Tukiwakataza, ambie bwana, basi madamu mimi nimekufa, imekuwa nimepatikwa, maana yake nikupatikwa, mmepatikwa corona, basi musie mkanizika, usende ukamzika. Tuwakatazeni. Wayua wanawake hawayui. Saa ingine mwanamke kutokwenda kumzika mzazi wake kwa kufuata sharia huwa ni sababu ya kusamehewa. Ningewaelezea kisa, lakini wakati naona umekwenda sana, na huyu bwana ana swala la pili nataka nilijibu. Naam, ana swala la pili.